Fainali, Simba robo fainali, Mwalimu Kashasha,
Asante sana Enoch Wigane. Lazima nimpe big up coach Patrick Aussems wa Simba kwa namna jinsi alivyosoma mchezo second half na akafanya kile ambacho mara nyingi nimekuwa nikizungumza, mwendo kasi, kwa sababu AS Vita ni wazuri, wana flexibility, wanakimbia, wanacheza give and go, ni wazuri kwenye touch ya kwanza. Baada ya kuingiza hizi mashine ambazo imetoka bench, mwenzie Rashid Juma pamoja na Haruna Niyonzima Fabregas, unaweza ukaona jinsi ambavyo Fabregas amekwenda haraka, tunaita quick fast step deep, akiwa analifuata goli la AS Vita Club. Alipobakiza kama mita 22 hivi akapiga direct diagonal pass ikamkuta Clatous Chota cha Baboko, akanyanyua mpira mmoja, Leon semi Leon pass, ule mpira ukienda kama ndama ambaye anataka kuuzwa, ndama ambaye amekomaa wetu kwenye ardhi ya Tanzania. Bendera ya Tanzania inapepea vyema, wananchi wa Tanzania mamilioni kwa mamilioni, tunapata faraja, tunapata heshima, tunakwenda robo fainali. Hakuna muujiza AS Vita pamoja na uwezo wao, lakini nafikiri ngoma imelala hii. Simba wajitolee muwanga, wajitoe jasho la damu, wahakikishe wanalinda ili bao la ushinda, ili twende zetu fainali. Historia inajengwa upya.
na mpira umekwisha, mpira umekwisha. Simba robo fainali, Simba robo fainali. Simba wanaweka heshima ya taifa mbele, Tanzania mbele. Simba robo fainali, Mwalimu Kashasha, papa papa.
Asante Papa Enoch Wigani kamarada, tumesubiri kwa muda mrefu, hatuwezi kuendelea kuitwa kichwa cha mwenda wazimu. Tunaitoa AS Vita Club finalist wa mwaka wa jana kwenye kombe la shirikisho.